Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sport Club Salim Try Again Abdallah alitaka kumbakisha mchezaji nyota Clatous Chota Chama, lakini rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji hayuko tayari Chama kuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao. Sasa hapa taarifa zinatuambia Mo Dewji na Try Again wavutana usajili wa Chama. Ni kwamba taarifa zinasema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sport Club Salim Abdallah alitaka kumbakisha mchezaji nyota Clatous Chota Chama, raia wa Zambia, lakini rais wa heshima na mwekezaji pia Mohamed Dewji ameweza kukataa. Ameona hayupo kabisa kwenye utaratibu wa kumbakisha Chama katika kikosi cha msimu unaokuja wa 2024 2025. Mo Dewji amemwambia Abdallah kuwa kama anataka kumbakisha Mwamba Lusaka atapaswa kutoa mwenyewe ada ya usajili, jambo ambalo Try Again hayuko tayari kufanya hivyo. Kwa mujibu wa mchambuzi Hans Rafael, amedai Mo Dewji anataka kuleta sura mpya ya damu changa kwenye timu, lakini Try Again anasisitiza kuwa Chama bado ana miaka miwili ya kutumikia Simba kwa ufanisi. Na kwa upande mwingine, Chama inaelezwa tayari amekubaliana na Yanga kuhusu masharti ya mkataba mpya ikiwemo ada ya usajili, bonus, mshahara, makazi na usafiri. Lakini kilichosalia kwa sasa ni kusaini rasmi mkataba huo baada ya mkataba wake na Simba kumalizika. Hii ni Talent TV. Asante, langu jina Ali Mshana, tukutane kwenye update nyingine. Bye bye.